Ndugu zangu, kweli kweli, Tanzania ni nchi yangu pendwa, lakini yanayoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania sasa hivi is too much. Is very very too much. Na kitu ambacho watu mnatakiwa mjue, niwaambie tu kitu kimoja ambacho labda mnaweza kaa hamuelewi na mnatakiwa mkijue kwa uzuri tu, ni kwamba nilivyoongea kuhusu Polepole juzi, kuna watu waliongea labda anapotosha umma, sijui nafanya nini, but the truth, ukweli lazima usemwe. Trust me, ukweli, narudia, lazima usemwe. Polepole hayupo. Na mkitaka kuweka dots, anza kujiuliza swali, kwa nini polisi walikuwa wa kwanza kukataa tuhuma za utekaji wa Polepole? Polisi ndo walikuwa kwanza. Nakumbuka ilikuwa Afande Muliro alisema kwamba yeye hana taarifa zozote kuhusu hayo, wala polisi hawana taarifa zozote kuhusu hayo mambo ya utekaji wa Polepole, na hawana lolote la kufanya uchunguzi wa upelelezi kwenye hayo mambo ya Polepole kwa sababu Polepole hakuwepo nchini. Na kuna ushahidi gani unaonyesha Polepole kama alikuwa Tanzania? Kuna ushahidi gani unaonyesha kwamba polisi ndo alifanya hilo tukio? So kuna vitu ambavyo wamehoji, vile vitu ni kujitoa kwenye hiyo skendo, lakini ukweli walijitoa kwa sababu wanajua huyu mtu harudi uraiani, anamalizwa, na akiuawa, the meaning hakuna tuhuma itakayoonyesha eti ni serikali imefanya hilo tukio. Sasa jiulize, ikiwa polisi wameshiriki mauaji ya mtu kama Polepole, je, hawa raia wa kawaida, hawa watu wa chini hawa, hao si ndio wanauawa kama kuku, wanatupa tu? Niwarudishe nyuma. Mnakumbuka tukio la Ben Saanane? Alipotea kama hivi hivi mpaka leo. Nani anajua yupo wapi? Ni miaka mingapi imepita? Utaniambia miaka yote wamemteka tu. Watekaji, niwaambie sasa, wanaoteka watu, hakuna mtu anakaaga na mateka mwezi miezi miwili, kwa sababu mateka unapokaa naye miezi miwili inamaanisha kwamba akiumwa kuna special doctor anayekuja kumtibu, anapewa chakula, anapata huduma zote. Hizo gharama anaingia nani? Jibu ni hakuna mtu atakayekubali kuingia hizo gharama. Ndio maana wanapomkamata mateka, kama kuna vitu anahitaji kwake, hawezi kumuweka siku mbili tatu, yaani ikikaa sana siku mbili wanamaliza. Sasa swali langu linakuja, watu mnaopo, kaka yake alisema kwamba kaka yake Polepole alisema Polepole ana chip. Mimi nachomba kaka yake ajaribu kuangalia ile chip inasoma wapi, pale ambapo hiyo chip inaposoma atoe taarifa, bwana, ile chip hii hapa inasoma sehemu fulani ambapo Polepole anao mwilini, kwa sababu kakake nanukua leo kusema Polepole ana chip mwilini, kwa hiyo anamtrack kila anapoenda, ili waweze sasa kufanya nini? Kutoa taarifa kwa wananzengo, wananzengo wavamie hiyo location ambayo itakuwa imetolewa. Lakini nachokijua pia hilo la chip lawezekana pia limemletea Polepole matatizo, kwa sababu lazima wamchane chane mwili mzima kuangalia hiyo chip iko wapi, kitu ambacho pia unaweza kukuta kinampelekea umauti wa haraka. Unaona? Kwa watu ambao mko mnatoa taarifa, hebu chunguzeni watu wanaopa taarifa, kwa sababu watekaji wanachokifanya, wanaorganize watu waleteni taarifa za uongo ili nyinyi muendelee kuamini ule uongo, kwa sababu na mnaendelea kuamini yule ambaye anawapa taarifa, kitu ambacho sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Tafakari, chunguzeni kwa umakini, mtakuja kupata jibu la Polepole. Na jibu litakuja kauawa muda tu, kwa sababu ni amri ilitolewa muda mrefu. Sasa hapo najiuliza, Mafwele umefaidika nini kumuua Polepole? Jibu ni hapana. Rais Samia Suluhu Hassan umefaidika nini kumuua Polepole? Jibu hapana. Makonda uliyeshiriki naye kwenye ile tukio, maana Makonda amerudishwa kwenye system kuua tu, hamna kingine. Heli mwana na chochote, kuua tu na kuteka. Na akipita ubunge Makonda ndo anaenda kuwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa hapo niwakumbushe, waziri wa mambo ya ndani ina maana yeye ndo anasimamia jeshi la polisi, jeshi la kulinda taifa, uhamiaji, yani vyote hivyo, magereza, sijui vyote hivyo vinakuwa chini yake. Hapo si ndo atawamaliza sasa zaidi hapo? Jamani, hebu tuwe na utu, tuwe ni na huruma. Hawa watu binadamu pia, eh? Kama Samia nikuulize, Rais wangu, mama yangu, nikuulize Rais Samia Suluhu Hassan, nikuulize swali. Hivi leo hii ukiamka unakuta Abduli katekwa huko huko, labda hata huko huko Dubai wanaweza kamteka, then una mwili wake unakuja kukuta mwili wake kwenye kiroba umefungwa, utajisikiaje? Uje kuta mwili wa mwanao Abduli unayempenda umekatwakatwa viungo, utajisikiaje? Uje ukute mwili wa mwanao kipenzi Abduli, mwili wake upo kwenye mtaro. Ukute kauawa kwa katekwa, alafu kauawa kikatili kama jinsi nyinyi mnavyoua watu wasiokuwa na hatia, utajisikiaje? Jibu ni kwamba utakuwa na maumivu makali, na jinsi unavyopenda konyage, unaona usiku huo unaweza ukanywa mpaka gongo kwa stress. Sasa pata picha hayo maumivu ambayo unaweza ukapata, alafu jiulize hayo maumivu umeshasababishia kwa wazazi wangapi ambao wamepoteza vijana wao ambao walikuwa ni tegemezi. Jiulize hayo maumivu ambayo anapitia mamake Polepole, ndio upate picha ya maumivu. Ukikaa ujiweke nafasi yake, useme kweli huyu mama anapitia maumivu makali. Sio mamake Polepole tu, mamake ya Ben Saanane, wa mama ambao vijana wao wengi wametekwa na kufanyiwa hivi vitendo kama hivi, ndo wanapitia hali kama hizo. Hata wale mliowateka wale wa Kenya ambao baadaye walikuja kujisifia hadharani eti tuliwakomesha, wale mlishindwa kuwaua kwa sababu Kenya ilikuwa imeshajua nyinyi ndo mmefanya hilo tukio, na Kenya ilikuwa imekuja juu. Ila wale na imani wangekuwa Tanzania pale ndo story ilikuwa imeishia hapo moja kwa moja, kitu ambacho si kweli. Sasa Watanzania, njia pekee ya kukomesha ukatili ni tarehe 29 Oktoba. Tokeni nje, chukua panga, rungu, gongo, nini, toka nje, nenda, ingia barabarani, tukasimame na kwa kuitetea haki. Umeona? Mwache kutishwa na watu ambao wameshapewa vidoti vya kanga, viboko, wanawatisha kuambia ni maneno ambayo hayana maana. Nanyi mkitishika ndo basi tena shughuli inakuwa imeishia hapo. Jamani, tokeni ndani, muda ndo huu kabisa. Ya kwangu ni hayo, na msipoandamana tarehe 29 mjue ya kwamba watu wote waliokuwa wanajitoa kuongea kuhusu maandamano hakuna tena atakayepata nguvu ya kujitokeza kufanya hayo mambo, na watawaacheni sasa mchinjwe kama jinsi mbu anavyouawa, yani mchinjwe sijui kuku, muuawe kama nzi, kama mbu. Labda ndo kitu ambacho mtaridhika nacho, kwa sababu kwa baadaye msije mkarudi tena nini. No, that is no make sense. Watu tokeni please.